Vijana leo mjiulize, ikiwezekana kama uko kwenye mahusiano, hakikisha hii misa ikiisha leo, ukibarikiwa hapa na askofu, uondoke huko single, hautakufa. Mbona sisi hatufi? Usiwe na mahusiano yasiyo na faida, Koma. Ndio. Hakuna ushujaa kwenye hilo eneo. Hakuna ushujaa, hakuna ushindi, hakuna tuzo, hakuna medali. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mi nampenda mimi, mi siwezi kuishi bila yeye. Wewe umekutana naye una miaka 20. Wewe bora hata ungetuambia huwezi kuishi bila wazazi wako. Wewe umekutana na mjomba zaidi ya miaka 20, 25. Kila siku kazi yako kulia kama mmenya vitunguu. Alafu unatuaminisha huwezi kuishi bila yeye. Utakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama matumizi yako ya muda. Inawezekana kuna watu tunapoteza malengo yetu kwa matumizi yetu ya muda. Tunatumia muda kiasi gani Netflix? Tunatumia muda kiasi gani kwenye internet? Kuna watu kama nilivyosema wanaweza kuwa wanatumia mitandao kufanya biashara, pengine Instagram, pengine kwenye WhatsApp zile status, wale WhatsApp business. Lakini kuna mtu inawezekana unatumia mitandao kuangalia pono. Na ukishamaliza kuangalia pono unalala kama pono. Hauna mahusiano lakini umeshachoka.